Well, baada ya interview ambayo alifanya jana Diamond Platnumz na kuthibitisha kwamba Mbosso ameondoka katika record label ya WCB, na anasema kwamba alikaa yeye na Mbosso kuzungumza kuhusiana na issue za yeye kuondoka katika label kama wiki mbili hivi na nusu zilizopita, na hata show ambayo of course umeiona jana kama sikosei katika kule miaka 48 ya CCM ni show ambaye Mbosso yeye kama yeye amejisimamia mwenyewe, sio, unanielewa? So amezungumza in general kwamba ameachana na Mbosso, lakini pia Mbosso bado anaendelea kubaki kuwa kama mwanafamilia wa WCB. Sasa baada ya kile alichokizungumza Diamond Platnumz, of course tumeona mabadiliko makubwa katika akaunti ya Mbosso, na hapa of course nimepitia akaunti ya Mbosso katika sehemu ya biography yake pale ilikuwa inasoma kwamba Mbosso signed under the label of WCB, lakini sasa hivi ukipitia katika page ya Mbosso Instagram pale haipo ile recognition ya WCB kwamba ametokea katika record label ya Wasafi. Amebadilisha vitu vingi sana na amehide picha nyingi sana. Na ukisoma pale biography ya Mbosso inasoma kwamba ni Mbosso Khan, musician from East Africa, Tanzania. Alafu ameandika fans of Khan FC. Of course tunafahamu hii ni klabu yake ya mpira ambayo amekuwa akiisainia. So rasmi of course bado Mbosso hajazungumza, lakini pia tamko rasmi kutoka kwa Diamond as in statement bado haijatoka, lakini hivyo it is true kwamba Mbosso sasa hivi ameondoka WCB na ameshatoa utambulisho wake kwamba yuko chini ya record label ya WCB. One thing ambacho nilichokipenda jana katika interview ambayo Diamond Platnumz ameifanya ni kwamba kukubali kwamba Mbosso ameondoka, lakini pia akasema kwamba japokuwa Mbosso ameondoka WCB haimaanishi kwamba wao ni maadui, lakini pia mtu yoyote atakayemgusa Mbosso ataikula naye sahani moja. I love that statement. Una maoni gani kuhusiana na hii issue ya Diamond Platnumz kumruhusu Mbosso kuondoka katika record label ya Wasafi bila kuchukua hata senti 5 yake? Anasema kutokana na heshima na jinsi walivyoishi na Mbosso itakuwa ni kama vile anamuonea na haitokuwa sawa yeye kuondoka alafu amtoze Mbosso fedha. Una maoni gani kuhusiana na hili, na do you think kama wakina Rayvanny pamoja na Harmonize ambao tunafahamu ndio watu wa kwanza ambao waliondoka katika record label ya Wasafi, walikuwa na kitu gani kwa kikubwa mpaka Diamond kuamua kuwatoza fedha? I would like to read your comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.